Nitumie nafasi hii kukaribisha tena katika kipindi hiki cha Usipuuze Mawazo Yako Mazuri ambacho ni takribani mwezi mmoja sasa tumeanza, na nimezungumza vipengele viwili tu na leo tutaingia kipengele cha tatu. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umeendelea kusikiliza, umeendelea kufuatilia somo hili. Niendelee kukusii, endelea kumkaribisha na mwingine na mwingine. Tunapojifunza somo hili, ni somo ambalo linatujenga katika fikra zetu, linatujenga namna ya kutazama vitu, linatujenga namna ya kuthamini yale ya mambo ambayo ameweka Mungu ndani yetu, na inatujenga kujiona kwamba tumepewa uthamani wa kipekee sana kuliko viumbe vingine, kwa sababu sisi tumepewa kuweza kuchakata mawazo na kuweka katika vitendo, jambo ambalo naliona ni la kipekee sana. Na hatujapewa mawazo yanayofanana mwaka jana, mwaka huu na mwaka kesho, bali Mungu ametupa uwezo wa kuwa na mawazo tofauti tofauti kulingana na jinsi na kusudi ambalo ameliweka ndani ya kila moja. Katika kipindi kilichopita tuliona namna ya kujenga mawazo mazuri, tukasema ni muhimu kusoma neno la Mungu, lakini pia tukaona kukubali kujengwa na kujifunza kutoka kwa watu wengine. Lakini tukaona pia ili tujenge mawazo mazuri ni tujizoeshe kushukuru, lakini pia tuzingatie mambo mazuri maishani, tuache kuzingatia mambo mabaya. Lakini pia tuliona ni muhimu pia kuomba mara kwa mara ili Mungu atuwezeshe. Lakini pia tuliona ni vizuri kusoma vitabu vya watu waliofundisha kuhusu ustawi wa maisha, kuwa na ukarimu kwa wengine. Na tunamshukuru Mungu pia tulijifunza kwamba ni muhimu kujifunza kusamehe wengine, lakini pia kuepuka ushawishi mbaya. Haya yote yalikuwa ni mambo ambayo tuliyaona katika kipindi kilichopita kwa habari ya kujenga mawazo mazuri. Lakini leo tunaona namna ya kuyashinda mawazo mabaya, namna ya kuyashinda mawazo mabaya. Kipindi kilichopita tuliona namna ya kujenga, na katika kipindi hiki natamani tujue kwamba kuyashinda mawazo mabaya ni hatua muhimu sana katika maisha yetu ili kuruhusu mawazo chanya kwa ajili ya ustawi wa siku kwa siku wa maisha yetu. Hii ni kwa sababu tunahitaji mawazo mazuri yaweze kutawala maisha yetu kuliko mawazo mabaya, kwa sababu mawazo mazuri ni mbegu ya ustawi na ni mbegu ya nuru, ni mbegu ya mwanga katika maisha yetu. Na kwa hiyo tunaona mawazo mabaya katika kipindi hiki, moja ni sumu, ni sumu ya mawazo mazuri. Kwa hiyo tunaposema kuyashinda, maana yake tunasema namna ya kuzuia, namna ya kuiondoa sumu mbaya katika mawazo yetu mazuri. Ifahamike pia kwamba njia au mbinu za kuyashinda mawazo mabaya ni hatua muhimu mno katika maisha yetu ili tukae mbali na uharibifu utokanao na mawazo mabaya. Na hatua ya kuyapinga na kuyashinda mawazo mabaya katika maisha yetu ni jambo muhimu sana kwa afya zetu, na sana nikisema hapa afya zetu, nikisema afya ya akili, afya ya kiroho na afya ya kimwili. Afya ya akili, kiroho na kimwili. Tunapokuwa na mawazo mazuri, tunastawisha afya ya akili, afya ya kiroho, afya ya kimwili. Mawazo mabaya pia naweza nikasema kwamba yanaweza kutuletea huzuni, na ndio maana tunahitaji tuyapinge. Yanaweza kutuletea wasiwasi, kukata tamaa, ndio maana tunahitaji kuyakataa. Yanaweza kutuletea kukosa amani na hata kutusababishia maradhi ya kudumu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Kankik, katika makala yake ya hofu anaeleza kuwa mawazo haya mara nyingi, maana yake mawazo mabaya mara nyingi yana kawaida ya kukuza hisia za mtu kujiona kwamba hakubaliki na wengine, kujiona kwamba hakubaliki na wengine, au kwamba atapata aibu kufanya jambo fulani mbele za watu. Kwa hiyo unaweza ukaona si tu kwamba yanaleta maradhi tu ya kimwili, kiroho na kiakili, lakini yanasababisha tabia za mtu kuanza kujiona, anajiona kinyume na jinsi Mungu alivyomuumba. Biblia pia inatufundisha kwamba mawazo yetu yana nguvu sana ya kuathiri maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana ukiangalia mfano katika kitabu cha Mithali 23:7, Biblia inasomeka hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauko pamoja nawe. Na ningesema tu andiko hili linatufundisha kwamba mawazo yetu yanaonesha hali ya mioyo yetu na tabia zetu. Hali ya mioyo yetu na tabia zetu. Tunapowaza mabaya, tunakuwa wabaya na tutatenda mabaya. For real. Tunapowaza mema, tutakuwa wema na tutatenda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza jinsi ya kuchambua mawazo yanayotujenga na kutuletea furaha, amani na tumaini kuliko kuruhusu kila wazo linalopita katika akili zetu. Kiukweli tunawaza mambo mengi lakini hatutakiwi kuyatumia yote na wala kuyathamini yote. Mengine ni hatari katika akili zetu na maisha yetu. Kuna njia pia mbalimbali za kuyapinga na kuyashinda mawazo mabaya katika maisha yetu, lakini katika kipengele hiki nimechambua tu njia tano. Na katika njia tano, na njia ya kwanza tunaona, njia ya kwanza ni kumtegemea na kumwomba Mungu ili atusaidie kuyashinda mawazo mabaya. Kumtegemea na kumwomba. Unaweza ukamtegemea lakini usimwombe, lakini hapa natamani umtegemee na kumwomba ili akupe msaada wa kuyashinda hayo mawazo mabaya. Na hapa ningesema kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu atusaidie ni hitaji la kila mtu. Hapa haijalishi sijui wewe una dini au una dini, wewe sijui ni msomi au hujasoma. Hapa tunahitaji msaada. Sisi sote tunahitaji msaada kwa sababu kila mwanadamu bila kujali status yake, kila mwanadamu ana ukomo wa mambo mbalimbali katika dunia hii, ikiwa ni pamoja na ukomo katika kuwaza, ukomo katika kushindwa kufanya jambo fulani. Na Mungu anatupenda na anajua mawazo yake juu yetu ni mawazo ya amani, kama vile Yeremia anavyosema, Yeremia 29 mstari wa 11, ni mawazo ya amani, si mabaya. Tunapomwomba yeye atupe msaada, kwa kawaida ni kwamba Biblia inatuonyesha kwamba tunapomwomba anatupa hekima, msaada wa kutupa hekima, msaada kutupa nguvu zaidi, neema ya kushinda mawazo mabaya, lakini pia msaada wake pia anatusaidia, hutusaidia katika kutuwezesha kufanya yale ambayo sisi tusingeweza kufanya, au katika kutuzuia tusiwaze yale ambayo shetani alitaka kufanya tuwaze. Na maneno utakaposoma katika kitabu cha Yakobo 1:5 utaona wazi kabisa yeye hutusikia na kutujibu kwa wema wake. Na njia ya pili kujaza akili zetu na vitu vyema. Njia ya pili ni kujaza akili zetu na vitu vyema. Kujaza akili zetu na vitu vyema ni jambo la kiroho na la kimwili pia. Biblia inatufundisha kwamba tunatakiwa kufikiri mambo yaliyo ya kweli, ya staha, ya haki, yaliyo safi, yapendezayo, yenye sifa njema, ikiwamo wema wowote pamoja na sifa nzuri ya aina yoyote katika maisha yetu. Wafilipi 4:8. Tunapojaza akili zetu na vitu vyema, tunapunguza nafasi ya mawazo mabaya kuingia na kututawala au kutushawishi kufanya yaliyo mabaya. Tunaweza kujaza pia akili zetu kwa vitu vyema, kwa kusikiliza nyimbo zenye mafundisho mazuri, zenye kutufurahisha, zenye kututia moyo, zenye kutupa nguvu mpya na tafakari. Lakini pamoja na kusoma vitabu vyenye maarifa, kuangalia vipindi vya kuelimisha na kutia moyo, kujiunga na vikundi vyenye nia njema ya maisha, vikundi vyenye kuweza kutufanya tuwe na furaha na ustawi na kuwaza vizuri. Njia ya tatu, kuyakataa na kuyapinga mawazo mabaya. Kuyakataa lakini kuyapinga. Unaweza ukayakataa alafu ukashindwa kuyapinga. Hapa natamani uyakatae lakini na kuyapinga. Kukataa na kupinga mawazo mabaya ni zoezi endelevu katika maisha yetu, kwa sababu hakuna siku akili zetu zitaondokana na mazingira yenye vitu vinavyotufanya tuwaze mabaya au na mawazo mazuri. Tunapogundua kuwa tuna mawazo mabaya yanayotaka kututawala au kutupotosha, daima tunapaswa kukataa na kupinga kwa jina la Yesu.
Tunapinga mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunatakiwa pia kuyapinga kwa dhati, kwa sababu shetani huyaleta kwa wingi ili ayatumie kutuangamiza na kutuchelewesha ama kutukwamisha. Yohana 10 mstari wa 10 inamfunua shetani kuwa ni mwizi na muuaji, kwa kuwa daima ili aweze kuiba atatengeneza mawazo ya kitapeli, atatengeneza mawazo, atatengeneza mitego ili aweze kutunasa, ili aweze kutumaliza. Lakini pia Petro 5:8 inaonyesha kuwa shetani au ibilisi ni mshtaki mwenye nia au lengo la kutumeza kwa njia ya kutengeneza mitego, kwa njia ya kutuletea vitu vitakavyotufanya tuwaze vibaya au tudanganyike. Kwa hiyo tunapaswa kuzivaa silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani ambazo ndio mawazo mabaya, lakini pia tuweze kusimama imara dhidi ya hila zote na mitego yote. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18. Pia tunapaswa pia kukiri neno la Mungu juu ya hali yetu au juu ya changamoto zetu au juu ya matatizo yetu. Kukiri neno la Mungu ambalo limebeba uwezo au limebeba ahadi ya kutusaidia pale tunapopitia. Lakini pia tunaona katika Marko mlango wa 11 mstari wa 23 24 anatuonyesha nguvu ya kukiri kwa imani inaleta matokeo ya imani katika ulimwengu wa mwili. Na hapa ningetamani uone kabisa tunakiri, kukiri ile kwamba sitaki jambo fulani, ile kukiri kwamba sitaki kuona kitu fulani, sitaki mawazo haya yakae kichwani mwangu. Hili sio jambo ambalo utasaidiwa na mtu, ni wewe kufanyia kazi, kufanyia mazoezi, kuisemesha akili yako kwamba sitaki mawazo ya aina fulani yakae kwangu. Lakini pia Waebrania 10:23 inatukumbusha kwamba kila tunachokikiri kinatakiwa kuwa katika ahadi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ameahidi katika kutimiza hizo ahadi zake. Kwa hiyo usije ukakiri kwa ahadi ambayo haijawahi kuahidiwa na Mungu. Na pia usije ukatumia jina la Mungu ambaye hajawahi kukuahidi kwamba anaweza kukusaidia. Lakini huyu Mungu amesema ana uwezo wa kutusaidia hata pale tunapokuwa tumezungukwa na mawazo mabaya, bado yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini njia ya nne ni kuacha kuwawazia watu wengine mabaya. Ili uweze kuyashinda mawazo mabaya, ni vizuri ukaacha, ukaisemesha akili yako, moyo wako, nafsi yako kwamba hebu kuanzia leo tunaacha kuwawazia watu yaliyo mabaya. Siku zote kumwazia mtu mabaya ni jambo ambalo mtu anaweza akalifanya tu. Ni kwamba anawaza kuwa anajua kile ambacho wengine wanawaza au wanatarajia kusema. Tuna watu ambao wanaonekana kama wana uwezo wa kusoma akili ya mtu. Anaweza kawa yuko mahali lakini akaona tu yeye akilini mwake kwamba ninaona fulani anawaza kitu fulani, ninaona fulani anataka ananisema, ninaona fulani ni kama ananionea jicho, ananitazama kwa jicho baya. Lakini kumbe hivyo vitu havipo, ni mawazo yake tu yanamwambia. Na kuna mwandishi mwingine anaeleza kuwa watu wenye mawazo mabaya mara nyingi huweka hofu zao wenyewe kwa namna wanavyofikiri kuwa wametathminiwa na watu wengine. Yaani jinsi anavyofikiri yeye anaona na wengine wanafikiri hivyo. Na kwa hiyo yeye akifikiri jambo lile analoliona ni baya, na anaona na wengine pia na wao wanafikiri hivyo hivyo, jambo ambalo sio kweli. Mfano tu unakuta mtu anajiambia nafsini mwake tu, moyoni mwake, akilini mwake, anaona tu kwamba mtu fulani hanipendi. Kwa nini hakupendi? Ninaona tu, ninaona tu. Hata wewe mwenyewe wewe huoni. Lakini yeye anaona kwa sababu mawazo yake anaona hivyo na amewaza hivyo, lakini analazimisha na wengine waweze kuona kwamba yeye hapendwi, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo tukiacha kuwawazia wengine vibaya, automatically tukianza kuwawazia mazuri, sisi tutapona kwa sababu tutakuwa na mawazo mazuri katika akili zetu.
Lakini pia jambo la tano la mwisho, kuacha kutumia makosa yaliyokwisha kufanyika kama ndio msingi wa sisi kuto kufanikiwa katika maisha yajayo. Kwamba umekosea na ulikosewa, kwa hiyo tangu umekosea umekaa na hilo kosa kama ndio msingi wako wa kuonyesha kwamba hata unakoelekea katika maisha yako yote wewe ni mtu wa kukosea siku zote. Hii inahusisha sana kutumia uzoefu wa jambo baya kwa kuonyesha ndivyo itakavyokuwa katika maisha yote yajayo. Ni kosa. Haya ni mawazo mabaya tunahitaji kuyaacha, kwamba nilikosea jana, kwa hiyo mimi ni mtu wa kukosea tu siku zote. Na wakati mwingine natengeneza tabia kulingana na tukio fulani au matukio yaliyowahi kufanyika. Kwa mfano tu, unaweza kufikiria, unakutana na mtu ambaye anajifikiria, anasema niliogopa mara ya mwisho nilipotoa hotuba, kwa sababu mara ya mwisho nilipotoa hotuba yangu ya mwisho nilikosea, na ninajua nitakosea tu tena, kwa sababu amewaza, amefikiri, wazo liko kichwani mwake linalomwambia atakosea tu tena. Na ndio maana kuna watu wengine wameshindwa kuendelea mbele. Walikuwa na mawazo mazuri kabisa kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya mashamba yao, kwa ajili ya miradi yao, lakini kwa sababu ya mawazo mabaya yanayomwambia kosa lako la jana halitakuacha salama, lile kosa litaendelea kukuhanti na hautaweza kufanikiwa hata ukirudia tena. Niko hapa ndugu yangu kukutia moyo na kukukumbusha ya kwamba sisi ni fighters, sisi ni wapiganaji hapa duniani. Tunapigana. Mtu wa kwanza au jambo la kwanza la kupigana nayo sio bili ya nyumba yako au pengine ya simu yako au pengine ya chakula. Adui yetu wa kwanza ni mawazo mabaya yanayojaza ukurutu, yanayojaza kushindwa, yanayojaza kuto kujithamini, yanayojaza kujidharau kuliko kujiona tunaweza. Leo hii ninakuja kwako, ninakuomba Mungu akusaidie ubadili kuwaza. Nyanyuka tena, anza kufikiri jambo ambalo ulifikiri hutaweza. Litengeneze na kulijaza na kulipalilia kwa mawazo mazuri na kuona kwamba utaweza. Haijalishi juzi ulishindwa, lakini nakuambia leo ipo ni opportunity. Hii leo ni siku nzuri kwako ya kujaribu tena na kutumia makosa ya juzi kuwa njia ya kujifunza kwa ajili ya kuenda hatua nyingine. Usitumie kosa kama msingi wa wewe kudumaa. Kosa liwe msingi wa wewe kujifunza na kujirekebisha. Mungu atusaidie sana. Wako wengine wameshindwa hata kusoma shule, wameshindwa kuendelea biashara, wameshindwa kuendelea kutafuta namna ya kufanya na kufikia ndoto zao kwa sababu ya makosa walioyafanya. Nyanyuka leo, kosa lako liwe mtaji wa wewe kujifunza kitu kipya. Mungu atusaidie na atubariki sana katika kuzitafakari hizi njia za kuweza kuyashinda mawazo mabaya. Ninaamini wewe ni mmoja wa washindi ambao wanaenda kuyashinda mawazo mabaya yote yaliyoko mbele. Yale tunayoyawaza yaliyo mabaya lazima tuyashinde. Yale ambayo watu wanatuwazia yaliyo mabaya lazima tuyashinde kwa kuyapinga kwa imani katika ulimwengu wa roho. Na Mungu akubariki na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kisha akupe amani ya moyo wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki na ungependa kuendelea kupokea taarifa ya vipindi vingine vijavyo, basi usiache kusubscribe channel hii ya Voice of Hope. Mungu azidi kukubariki na nikutakie wakati mwema.